Mtu aliyejaa nguvu za Mungu kweli kweli, ameokoka kweli kweli, amejazwa na Roho Mtakatifu, amebadilika, amebadilishwa, anaishi maisha matakatifu. Huyo ndiye anaweza kuona hatari, na huyo ndiye anaweza kuelewa kiwango cha madhara yanayokuja na yaliyopo. Huyo ndiye anaweza kuchukua mzigo mzito wa maombolezo na maombezi ya machozi mbele za Mungu, ili Mungu ashushe rehema, aponye taifa, aponye jamii, aibadilishe, alete wokovu. Maandiko yanasema ili tuishi kwa amani na salama katika ustahivu wote na utulivu na utauwa, maisha safi, maisha yanayompendeza Mungu, maisha ya baraka. Kama unavyojua, tumeumbwa sisi si kuwa waovu, tumeumbwa kuwa watakatifu. Utakatifu ni wa lazima, ukubali usikubali.